Mtazamaji wa JM News TV, tunaye tena Miraji mara moja akitaka kugusa na kuachia mara moja tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, kile ambacho kinaendelea ndani ya wanalunyasi, mabingwa mara 24 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hali si shwari. Brother Miraji, mambo vipi?
Oyo kama kawa, alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa. Wana Simba, naona wiki hii imekuwa ni kama wiki yenu, yani kwenye mitandao hamkauki, mara yule kaja na hichi, mara yule kasema hichi, kuna nini humu?
Tunatafuta tiba ile.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe wana Simba mnatafuta tiba.
Da, hatari sana mzee wangu. Da, mzee wangu. Hatari sana. Ile hali inatisha. Ile hali inatisha kwa sababu ushaona kabisa kama tupo sehemu mbili.
Ndio.
Umeona? Sehemu ya kwanza kwa mwekezaji, sehemu ya pili kwa mwenyekiti.
Ndio.
Umeona upande wa wanachama. Ushanielewa? Lakini mimi sipo kwa mwekezaji wala sipo kwa mwenyekiti upande wa wanachama.
Ndio.
Mimi nipo kwenye uongozi bora. Nipo kwenye uongozi bora kwa sababu nilimkubali Mangungu kipindi ambacho anachaguliwa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa atatufikisha sehemu ambayo salama.
Uongozi bora. Ndio.
Na vile vile nilimkubali mwekezaji kipindi anachaguliwa kwa sababu nilijua atatufikisha sehemu salama.
Ndio.
Lakini kwa haya mambo ambayo yanatokea, kila mtu ana shida zake. Kwa hiyo mimi yote siwakubali.
Kwa hiyo Miraji mara moja, wewe upo nusu kwa nusu, yani wewe unaangalia na
Sipo nusu kwa nusu, mimi nipo kwenye uongozi bora.
kwa unaangalia nani atawavusha katika sehemu iliyokuwa sahihi.
Ehe, maana yake nani atapambania malengo ya klabu?
Ndio.
Mimi ndo nipo huko.
Hichi ambacho kinatokea kule kukutana kwa mashabiki wenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi viongozi hawajatoa tamko rasmi, lakini mashabiki wamekuwa wanavutana huku kulia, wanavutana huku kushoto, na tumeona jana baadhi ya mashabiki wameita presi kwa ajili ya kujadili hiki ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Chanzo chake zaidi ni nini? Yaani hichi ambacho kinaendelea chanzo chake zaidi ni nini? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wana Simba ambao kwanza unaifahamu timu yako kwa ujumla na unafahamu historia ya Simba.
Ndio. Ndio.
Unahisi chanzo cha kuwatafuna nyinyi wana Simba kugawana makundi ni nini zaidi?
Cha kwanza ni matokeo mabovu ya klabu. Ushanielewa? Ukiangalia tuna takriban misimu minne huu wa tano. Tena msimu huu ndo tumeanza vibaya sana kuliko hata misimu iliyopita.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa kwa ukubwa wa Simba, misimu minne ndani hatuna kombe lolote, kwa sababu unapozungumzia ndani makombe makubwa ni mawili.
Ndio.
Umeona CRDB, umeona na NBC. Hayo ndio makombe makubwa. Hayo mengine yote yanakuwa nakshi nakshi.
Ndio.
Sio, unanielewa? Lakini ukija kuangalia ni misimu minne mfululizo ya makombe makubwa, hamna hata moja tuliochukua. Alafu ukija kuangalia sio level yetu sisi. Tunapofanya vibaya kwenye mashindano ya kimataifa, tunaenda kujifichia kwenye CRDB, tunaenda kujifichia kwenye NBC. Ndani ya misimu minne sisi tumefanya hivyo, unajua.
Ndio.
Maana yake sizungumzii tuliofanya vibaya, nazungumzia ile tuliofanya vizuri.
Misimu yenu bora.
Tunatoka kwenye robo finali au tunatoka kwenye hatua za awali, kwa sababu tushai kutoka kwenye hatua za awali, anatutoa Udizongo.
Ndio. Rudi Songo pale.
Lakini machozi yetu, umeona, tunaenda kujifichia kwenye ligi ya NBC, tunaenda kujifichia kwenye CRDB.
Na kipindi kile
Lakini sasa hivi hakuna sehemu ambapo pa kujifichia. Tukaenda kujifichia kwenye Champions League hatua robo finali, na kule unaona kabisa hali ipo vipi. Lakini kiuhalisia, kwenye ukweli kabisa, hivi vitu vyote unaona vinaozunguka ni matokeo mabovu ya klabu. Lakini kama tungekuwa tuna matokeo mabovu mazuri, hata maelewano juu kwa viongozi ungeona.
Ndio.
Sio, unanielewa? Na sisi tulikuwa tunaongea hatari ambazo zinatokea, lakini kutokana na udogo wetu, umeona hatusikilizwi, watu walikuwa hatuelewi.
Kuelewa.
Jamani, mbona msimu huu kitu ambacho kilitufelisha ni hiki na hiki? Huu msimu ambao tunaotaka kuanza, mbona hiki kitu kimeanza mapema, ambacho msimu ujao ndio kimekutufelisha.
Ndio.
Msimu huu tena kimejitokeza tena mapema. Kaa tunaonekana sisi tunaleta ngenga, mbona sisi sio mashabiki wa Simba, tunatumika, lakini uhalisia leo upo wazi.
Kwa mlikuwa mnaonekana watu ambao wamechukua hela.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo chanzo ni kikubwa, yaani chanzo kikubwa ni matokeo mabovu ya dakika 90.
Na swala hili ambalo lilokuwepo kwamba inasemekana kuna watu kwamba mwenyekiti anapeleka proposal katika management ambayo inahusiana na uwekezaji, lakini kule napo watu inasemekana mara simu zimezimwa, mara watu hawatoi ushirikiano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili haliwezi linachangia yote haya.
Unajua kuna vitu vingine tunaviongea lakini hatuna uhakika navyo, umeona, wala hatuna ushahidi navyo, kwa sababu sisi tunanielewa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu moja, unaposema mtu fulani simu kazima, kumbuka yale maelewano yake binafsi kuhusu swala la simu haipo kwenye mkataba ujue.
Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa? Alafu mimi naye tunahisi na huyo mtu ambaye anavyovileta hivi vitu tunamwamini vipi? Kwa sababu havina ushahidi. Sio kutoka mbele kusema bwana mheshimiwa katoka kazima simu. Mwenyekiti upande wa wanachama kutoka mbele kusema bwana mheshimiwa kazima simu.
Ndio.
Mwenyekiti upande wa bodi wa kurugenzi kutoka mbele kusema mheshimiwa kazima simu.
Kazima simu.
Umeona?
Ndio.
Wanaongea hizo taarifa ni watu hawa hawa wanaotetea mabosi wao.
Ndio.
Umeona? Kama mtu yupo upande wa mwenyekiti, upande wa wanachama, anaenda kumkandamiza, umeona, mheshimiwa upande wa bodi wa mwekezaji.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kule anapiga mawe. Na huku kwenye upande wa uwekezaji, si ndio, wanataka mtu wao wasondoke, wanapiga mawe upande wa wanachama.
Ndio.
Kiukweli, yani wale wote wanatakiwa watupishe.
Kwa hiyo wote waliokuwepo wanatakiwa wawapishe kwa ajili ya mustakabali mzuri wa Simba.
Wale wanatakiwa watupishe kwa usalama wa mnyama. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Mohamed Dewji alichokifanya tunakiheshimu, Murtaza Mangungu alichokifanya tunakiheshimu. Ushanielewa?
Ndio.
Hapa ulipofikia panatosha.
Kwa hiyo mnataka kufanya kama walichofanya wenzenu miaka ya nyuma.
Mimi sijui unanielewa, iliwezekana.
Ndio. Iliwezekana.
Iliwezekana. Wakamuondoa mwekezaji wao, umeona, wakaondoa na baadhi ya viongozi wao upande wa wanachama, wakaleta watu wapya, wala hawana ule ukubwa pale Yanga.
Ndio.
Hao hapo hao wanapeta.
Wanapeta.
Kwa hiyo hata sisi tunakiheshimu alichokifanya Mo.
Ndio.
Mimi nakiheshimu Mo hapa kata alichokifanya Simba kupata ukubwa Afrika, kushika nafasi ya 5, hauwezi ukakataa ubora wake, lakini panatosha, kwa sababu Mo anapotoa hela yake lazima kwanza azungumzie, alafu lazima kuna baadhi ya watu wataje.
Ndio. Ndio.
Umeona, anaweka kwenye mafumbo, wanamfelisha.
Ndio.
Sasa si kiongozi kama huyo, si hatumuhitaji. Kiongozi ambaye hana uhuru, hana kauli, alafu anafanya kazi na watu ambao hawaamini. Sasa kwa nini atuongoze kwa sasa?
Kwa hiyo kama kuna watu wanamfelisha, fungue password, yani maana yake hawataji.
Hawataje.
Nyinyi wana Simba ndo mnachohitaji.
Kwa sababu yes ndo topu, yes ndo anatoa hela.
Ndio. Ndio.
Sasa kama kuna watu wanawapa hela wanamfelisha, sasa kwa nini hao watu wanaendelea kufanya nao kazi?
Ndio.
Kwa nini anaendelea kufanya nao kazi?
Haiwezekani.
Hawataje mtu fulani, mtu fulani ananifelisha. Na ananifelisha hapa, ananifelisha hapa, ananifelisha hapa. Mimi mfano mdogo nakutolea. Msimu wa kwanza engineer anaingia madarakani pale Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa. Yaani nazungumzia GSM. Msimu wa kwanza anaingia pale Yanga. Engineer kuna kauli alitoa. Alisema msimu huu tukikosa ubingwa niulizwe mimi. Ushanielewa? Ule msimu Yanga akakosa ubingwa.
Ndio.
Umeona, engineer aliulizwa lile swali. Lakini alijibu, alisema kuna baadhi ya watu mimi walinifelisha. Kwa sababu ukija kuangalia ni kweli, sio kila jambo unataka kufanya peke yako. Kuna baadhi ya watu niliwaachia majukumu wakanifelisha.
Ndio.
Umeona? Lakini akajua nani na nani waliomfelisha. Na tuliona nani na nani walimfelisha.
Kilichofuata.
Mzigo uliwekwa mezani. Sikilizeni. Mkihitaji tuendelee udhamini wa GSM na Yanga, si ndio?
Ndio.
Basi mimi naomba uongozi wote utoke kwangu mimi. Lakini kama kuna baadhi ya viongozi watatoka kwenu nyinyi, mimi sijawachagua, si ndio?
Ndio.
Mimi bwana, mzigo wenu basi.
Imetosha.
Lakini Yanga walifanyaje wenye timu yao? Baba, tunakusikiliza, tunakubali.
Wakakubali.
Naomba huyu awe mwenyekiti. Injinia akachaguliwa mwenyekiti na injinia ndo rais. Umeona, na watu wake hawa wakina Arafati wale wote wametoka kwenye upande wa injinia.
Ndio. Ndio.
Huyu namuomba awe hivi. Sio hapo Yanga. Na wanaenda kujenga dude pale.
Tukiacha
Umeona? Kwa hiyo hata sisi tunataka mheshimiwa awe hivyo.
kwamba na yeye aamue.
So unatoa chako afu baadaye wewe 1 2 3 na kwa unatuzingua, hata sisi wenyewe unatunyima uhuru. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sisi wenyewe tunakuwa bado tuna mashaka kwa sababu hawa viongozi wanawazungumzia ndio hao kila siku wanafanya nao kazi.
Ndio.
Sasa sisi tunapataje uhuru? Hatuwezi kuwa huru. Ushanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi wale wote muda wao umetosha.
Ndio. Imetosha, tunataka sura mpya.
Yaani kwenye upande wa mwekezaji panatosha, kwa upande wa viongozi wa wanachama panatosha.
Pana.
Tuchague uongozi ambao unaweza ukatuongoza na ukatoa kauli, na hakuna kuchagua tena viongozi wa pande mbili.
Moja.
Kama mdhamini anakuja, ajue kabisa Yeye hana kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho ipo kwa mwenyekiti ambaye anatuongoza wanachama na ambaye anaweza kuongoza wadhamini.
Ndio.
Awe mtu huyu, sio kwenye udhamini kuwe kuna mwenyekiti, kwa mwanachama huku kuwe kuna mwenyekiti.
Mmoja. Ndio.
Hapo hakuna heshima, tutaendelea kuyumba hata kama tutapata uongozi mpya. Lakini kama watakuwa na kauli kwenye upande wa dhamini, watakuwa na kauli upande wa wanachama, hatujatengeneza, tutaendelea kubomoa. Kama tunakubali uongozi upya uje, basi uongozi upya ndio uje na kauli yote.
Ndio.
Mdhamini akija, mwenyekiti akisema oya, huu mzigo hapana, hiyo kauli yake imepita.
Ndio.
Leo hii tunaambiwa kazi ya Mangungu ni kufungua kikao na kufunga kikao. Brother, kazi yako ni kufunga kikao na kufungua kikao. Unahatarisha maisha yako, unatukanwa, inafika hatua mpaka watoto wadogo wanataka kukushambulia. Kwa nini hiyo sehemu unang'ang'ania kama una faida nayo? Wewe kweli inakuingia akilini? Brother, Simba ina hela, na ukitaka kuamini Simba ina hela, nenda kaangalie mastafu wa kawaida maisha yao kabla hujafika juu huko kwa majayanti.
Sasa Miraji,
Ndio kitu ambacho kinachosababisha mtu yupo tayari kuhatarisha maisha yake, bora maisha yake yaende. Kama wewe ni bora, unatupigania sisi na watu wanagawanyika, wewe hatukutaki, wewe tunakutaka, kaa pembeni tuuone ubora wako.
Ndio. Miraji, tukirejea, nimemwona sasa.
Umemwona Swedi? Swedi alikaa pembeni, umuhimu wake tuliuona.
Tukirudi hapo hapo kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinasifika kuwa na uchumi mkubwa, lakini hivi karibuni kuna tetesi kwamba klabu ya Simba mwekezaji kasema kuna percentage anaidai klabu.
Ndio. Unajua hizo taarifa anatakiwa aongee mwenyekiti upande wa wanachama au aongee mwenyekiti upande wa mwekezaji, sio au sio?
Wa mwekezaji. Ndio.
Hizo taarifa za kuongea mara moja ndio tunakuja pale pale, mtu anamtetea bosi wake.
Kwa kwamba unaamini kwamba kila mtu hapa sasa ilivyokuwepo kila mtu anavutia kwake.
Kila mtu anavutia kwake, mpaka wachambuzi wao, mpaka wachambuzi.
Ndio.
Wapo wachambuzi wanatetea upande wa mwekezaji na wapo wachambuzi wanatetea upande wa mwenyekiti, upande wa wanachama huko.
Wa mwenyekiti. Ndio.
Ushanielewa?
Shakuelewa.
Wachambuzi wamegawanyika, mashabiki wamegawanyika. Hiyo kauli unaosema wewe, mimi nitathibitisha akiongea CEO au mwenyekiti upande wa wanachama au mwenyekiti upande wa bodi wa mwekezaji, mimi sibishi.
Ndio. Murtaza Mangungu. Ndio. Ndio.
Lakini sijui kaongea mchambuzi fulani, kaongea sijui mshabiki fulani, hao wote wanatetea mabosi zao, lakini kiuhalisia walipofikisha, yaani hapa walipotufikisha panatosha. Ukitaka kuamini hivyo, hata kama taungana, lakini mpira wa uongozi pande mbili, lazima mbele tutaendelea kulumbana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wataungana kutuliza hali ya hewa iliyokuwepo sasa hivi, lakini kwenye uhalisia hakuna kitachoendelea brother. Amini mimi ninachokwambia.
Tukitoka hapo Miraji, michezo minne ya ligi ya mabingwa ishatamatika na weekend hii mnyama anakwenda kucheza mchezo wake wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na matokeo yake na kwa asilimia kubwa 90 au 100 ni kama mnyama ameshamaliza katika hatua ya makundi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa anarejea katika ligi kuu ya NBC, na hichi ambacho kinaendelea ndani ya uongozi wa Simba, huoni kwamba kuna hatari kubwa sana ya kupoteza makombe yote yaliokuwa mbeleni?
Ndio. Ndio. Ni kweli. Yaani hapo upo sahihi kabisa. Kwa sababu unajua mnapokuwa na malengo makubwa mnatakiwa muwe pamoja.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yaani mawazo yenu yasipishane. Ligi ya ndani ni ngumu sana. Na ugumu wa ligi ya ndani kauleta Yanga kutokana Yanga ipo bora kila sekta.
Ndio.
Yanga ipo bora kwenye uongozi, Yanga ipo bora kwenye mashabiki, Yanga ipo bora kwenye squad wachezaji 11.
Ndio. Ndio.
Sasa ule ubora wao ndio wanaleta ugumu kwenye ligi ya NBC.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa katika hizo sehemu nilizokutajia, kama sehemu moja inavuja, hauwezi kwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Ndio.
Sasa sisi panavuja sehemu kubwa sana. Panavuja kwa uongozi, panavuja kwa wachezaji, panavuja kwa mashabiki.
Ndio.
Unaendaje kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC? Ndio maana mimi nikasemaje, faraja tuliobakia nayo sisi ni kuungana viongozi, mashabiki, wachezaji, kutetea yaani hiki kilichokuwepo ndani.
Na vile vile Ndio. Ndio.
Hiko ndio kitu ambacho sisi kitatutetea msimu huu kutupa faraja.
Ndio.
Lakini kwa hali iliyokuwepo sasa hivi kwa uhalisia, brother, ni ngumu kukubali kama mwaka huu sisi tunaweza kwenda kuwa mabingwa. Kwa sababu wazazi wanapigana juu.
Kwa hiyo
Wewe unatarajia watoto watakuwaje?
hawezi kwa
Brother, watoto asubuhi wanaenda wanafanya mahitaji yao ya kwenda shule.
Ndio. Ndio.
Sasa kipindi ambacho wanataka kwenda kuaga kwa wazee, bwana sisi tunatoka, wanakuta ndani watu wanapigana. Hivyo unavyofikiri kwa akili ya haraka mtoto shuleni anakuwaje?
Na maana hawezi akaperform. Hawezi akaperform.
Ndio hali tuliokuwa nayo sisi. Sisi wazazi juu wanapigana.
Kwa hiyo wana Simba watarajie kwamba Unaweza wakamaliza.
Wewe unaona, angalia hawa mashabiki walivyogawanyika. Leo mshabiki anakuletea uthibitisho wote. Umeona? Kama mwenyekiti Murtaza Mangungu, Simba ikifungwa, yeye anaenda kuchekea chooni na ushahidi mimi nao, anaongea hivyo.
Ndio. Ndio.
Huyu mwenyekiti, si ndio?
Ndio.
Mali ya umma, lile basi la Simba, mzigo anao yeye, anafanyia kazi kwao. Huyo mshabiki huyo.
Ndio.
Na mshabiki mwingine ilifika hatua alihatarisha mpaka maisha yake kutaka kumtoa mwenyekiti, kutafuta wanachama 1000, kazunguka karibuni mikoa yote, kuunganisha ile impact ili aondolee mwenyekiti. Leo hii wapo kwenye upande wa mwenyekiti, mwekezaji hafai, mwenyekiti ana makosa. Wewe hapo kichwani hapo nini kinachokuingia?
Hakuna. Wanachezea mchezo.
Maanake hapo anatuchezea mchezo, kila mtu anatetea tumbo lake, kila mtu anatetea ugali wake, kila mtu anatetea wali wake.
Ndio. Ndio.
Ushanelewa? Sasa brother, haya matatizo yote yanasababishwa na viongozi. Mbona kila mtu anamchukua huyu mara moja atanisaidia, njoo. Ushanisoma?
Ndio.
Mara moja kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yaani kesi inasikilizwa upande mmoja. Ushasoma?
Ndio.
Lakini kesi kama ingekuwa inasikilizwa pande zote mbili, mnaita wanachama wenu, wanatoa madukuduku yao. Kwa upande wa mwekezaji wanauliza maswali, kwa upande wa wanachama wanauliza maswali. Brother, ni rahisi kupata majibu. Lakini leo hii kiongozi anawaita watu wake, anatia sumu, watu fulani ndio wabaya.
Ndio.
Umeona? Na ukija kuangalia wale watu ambao wanaongea, nyuma kuna watu wengi sana ambao wamewaagiza kufikisha ile message. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama wale ni wenyewe tu wameamua. Sio kweli, kwa sababu wale mimi nawajua.
Ndio.
Umeona? Ni washikaji zangu, ni marafiki zangu, nawajua.
Kwa unafahamu wanachokifanya.
Ila watu waliokuwepo nyuma ndio siwajui, ila nahisi wapo wakubwa wapo nyuma yao.